Presha imezidi, poleni kwa kumpoteza campaign ambaye mlikuwa mna represent kama MP kule Malava, Enoch Andanje, former principal Bungoma High School. Leo ameanguka, wanasema alipata mshtuko wa moyo akiwa kwa empowerment na Musalia Mudavadi. Hiyo ni pressure, tunaelewa. Mungu amweke mahali pema peponi. Mlete tena mwingine, tuko kwa ground. Nikirudi upande wa mjadala kuhusu empowerment, there's nothing like empowerment and we stress it. Musalia Mudavadi amesema juzi ya kwamba tena bila uoga na aibu eti pikipiki na generators zimerudishwa kwa kampuni for registration. Tangu lini generator ikawa registered? Nimeona mwingine anatuambia ati anaona hiyo 50,000 kwa watu 70 ni pesa mingi sana, lakini tunaelewa sisi ni maGen Z, ni wale tunakatwa 6%, hatukatwi NSSF ya shilingi 200. Kitambo uchaze 50,000 unaona ni pesa mingi sana. Sisi tunakatwa 6%. So wakisema 70 youth, shilingi 700 kwa kila kijana kuchanga, na ambapo tuko sure hatutapewa. Wenye walienda State House wanaweza kuambia, I wish Eugene angekuwa hapo. Ulikuwa unaenda pale unapewa mchele na soda, unashika pikipiki, unapigwa naye picha, unaambiwa hebu enda gate pale, bado tunafanya registration. Ukifika gate, Jesu amekongoja anakuambia kijana, nyumbani. That's what happened there. So let us not cheat ourselves. Nikirudi upande wa Gachagua, kurudi
Ni swali.
kuhusu upande wa Gachagua, serikali inatetemeka kutetemeka, lakini sisi tumeshika makende. Raila alikuwa anasema nyati ameshikwa makende. Ruto tumeshika makende, hapumui mpaka wanafikiria ati mara tutamshika, akishuka KIA tutamshika. Wakikaa chini wakifikiria, wanaona haileti, wanasema tutapeleka ndege Mombasa, oh, tutapeleka ndege Kisii. Hiyo what we know, ndege landing hata kuja peke yake. You cannot postpone 250 people just because of one person. Tutataka tujue ni kwa nini, na hiyo siku ndio Ruto atajua. Wakale wanajua tuko Baringo, wengi wao kushika mang'ombe, hawajui Nairobi. Hiyo siku ndio atajua. Unajua anatuonaga sisi ni mang'ombe sana, anatuita State House, anatulisha mchele. Hiyo siku ndio ataona. Gachagua is a man to watch. And Gachagua is a kingmaker. He's the one who made Ruto president. He made Uhuru Kenyatta kuonekana mtu useless katika jamii ya Wakikuyu. Na 2027, mark my word, wale wengine outdated, those orangutan seniles whose usefulness has been outlived, well, they are going to be replaced by Gachagua and the other team. So sisi.